Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo? Asante sana. Oh, sijue mke wangu ametoka. Basi tuombe Mungu. Mungu Baba na Yesu Mwokozi, unaishi mahali patakatifu juu. Tazama na kuwa mbele za wana wako wanahitaji kupata chakula. Baba, ninaomba nitangulize nami niwe nyuma yako, niyanene mapenzi yaliyo yako, nisiyanene mambo ya dunia. Ni katika jina lako Yesu ninaomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kabla ya mambo yote, ninaanza kwanza kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninatukuza baraza, hao watumishi wa Mungu walionipa nafasi hii. Hii inakuwa ni safari yangu ya pili kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kabla ya mambo yote, nitapendelea tuimbe wimbo wa 115. Nitaomba wachungaji tuwepo mbele, tusaidizane kwa wimbo huu. Katika wokovu. Mimi huwaga sina sauti, nitaomba mnisaidie. Naomba wachungaji njooni mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Pendo la Mungu ni kubwa. Habari hiyo, pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote, malaika walioimba, wachunga wakasikia, tunafurahi kujua pendo la Mungu ni
Fungue Biblia zetu katika Marko sura yake ya 8 na mstari wake wa 22. Kwa hiyo mimi nitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Marko sura yake ya 8 na mstari wake wa 22 tutaishia kwa 25. Inasema, wakafika Betsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. 25. Ndipo akamwekea tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Nawazia kitabu hichi cha Marko kinasumulia zaidi jinsi Wayahudi walivyompokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi walivyompokea kwa furaha, mwishowe wakaanza kurudi tena nyuma. Walimpokea Masia kama vile shujaa ambaye atakayekwenda kuwagomboa katika utawala wa Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitabu hichi kinasumulia zaidi. Sasa wakati huo walipoanza kurudi nyuma, wao walijua kwamba Yesu Kristo kwa maneno yake matamu, jinsi anavyoongea, jinsi anavyowahubiria, wakasema basi hapa tumepata Masia ambaye atakayetukomboa. Lakini kwa mtazamo alipomwangalia kijana, wakasema ya kwamba kumbe mtu huyu ananena mambo ya kiroho. Ndipo wakaanza kufanya nini? Wakaanza kurudia. Tulifikiria kwamba anakuja kwenda kutukomboa katika utawala wa Warumi. Basi kwa kitabu hichi ambacho tumesoma hapa, tumeona ya kwamba Yesu wakati alipokuwa akiteremka, akitembea, alifika mji wa Betsaida, wakamletea kipofu. Huyu alikuwa ni kipofu ambaye amezaliwa yu kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kipofu, akaletwa na watu ili kwamba Yesu amguse. Neno ambalo tutakaolichukua hapo, kuguswa. Tena ni kuguswa. Bwana Yesu asifiwe. Nawazia pale palikuwepo na kitu kimoja ambacho kilikuwa kikituonyesha kwa majira, alafu mtu akajua kwamba hivi zinakuwa ni saa ngapi, saa ngapi, basi tutaachia roho. Bwana Yesu asifiwe. Ila saa yangu inasema saa 4 na dakika 20. Basi kabla ya yote Na bila kuingia kindani, ningipendelea kila mtu awe na mke wake mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Patakuwa neno fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikukuwa napangilia maneno haya, nilikuwa na teme ambayo nilikuwa nimepangilia nzuri, lakini usiku wa leo nikaguswa, nikaambiwa wewe unene neno kuguswa, teme kuguswa. Nikaanza kujiuliza nitasemaje. Kwa hiyo ambao wapo hapa, yule ambaye ana mke wake ambaye yuko mbali, lakini wote wako ndani, kila mtu amsogee mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na waimbaji ambao wako huku, pengine mke wako yuko huku, nyingine huduma. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kila mtu yuko pamoja na mke wake. Ningisihi kila mtu tunapoingia kanisani na kila mtu akiwa mbali na mwenzake haipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Haipendezi. Hata wanaotuangalia sisi, wanaotutazama sisi, yaani wao wanauliza mke wake yuko wapi? Mume wake yuko wapi? Lakini wakiwa watu wawili pamoja ndio wale. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji yuko pamoja na mke wako hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa. Tunasikia ya kwamba wakamleta kipofu ili Yesu afanye nini? Amguse. Wale watu walikuwa na imani kwamba Yesu atakapomgusa ataona. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli ndivyo ilivyo. Tunasema neno kuguswa, na wakati Yesu alipomgusa akamuuliza, unaona nini? Biblia inasema kwamba alitizama juu akamwambia Bwana Yesu, naona watu wanakwenda kama miti. Sijui wewe Mkristo ulipoguswa na Yesu Kristo uliona nini na unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uliona nini na unaona nini? Maana jinsi tulivyoguswa na Mungu, maana mahali hapa ambapo tupo ni mahali ambapo tunatengeneza njia ya kwenda mbinguni. Unatoka nyumbani kuja hapa kwa kuwa uliguswa na Mungu. Hata nende kwenye ibada nikasikilize neno la Mungu. Tatizo iliyopo sasa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui mnanifuata lakini. Wakati ulipoguswa na Mungu ukaona mambo uliyokuwa ukiyafanya, ulikuwa kipofu katika kiroho, ulikuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa bado ungali unaguswa safari ya kwanza, haujaguswa safari ya pili. Ulipoguswa safari ya kwanza, uliona watu Sasa na wakati ulipoguswa na Mungu wewe kabla hujaokoka, unaona nini? Tunaona mambo ambayo tunayoyafanya sisi ambao tumeguswa na Mungu yanaonekana kwamba hatujaguswa na Mungu hata kidogo. Maana matendo yetu tunayoyafanya sisi haifanani kwamba tumeguswa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo tunayoyatenda sisi haionyeshi ya kwamba tumeshaguswa na Mungu. Mbali tungali tunaona nini? Tungali tunaona dunia jinsi inavyotembea. Bado tamaa ya ulimwengu bado ingali nasi. Tunaona mambo ambayo Wakristo wanayoyafanya kwa sasa, hasa hata kwa watoto wa binti wao wanapoolewa, hawawaachie uhuru, hamna uhuru tena. Binti akiolewa inakuwa tena matarajio tena hata kwa kulipa nyumba, yule mtoto ambaye ameolewa kule au bibi mtoto wa nyumba hiyo. Na Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo sura yake ya 19 na mstari wake wa 5. Kwanza waliokuwa na Biblia ni wanani hapa? Waliokuwa na Biblia, msinyoshe nani ni simu. Maana ipo siku moja kanisani nikamwambia msimamizi, Biblia yako iko wapi? Akasema Biblia yangu ninayo iko kwenye simu. Kwenye simu ndiyo. Mimi sijakubali na hiyo simu yako. Lakini wakati alipopewa, alipoanza kusoma utangulizi, simu ikazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simu ikafanya nini? Ikazima. Je, Biblia ipo?
Hapana.
Imezimika.
Kwa hiyo iweni na Biblia, kuwa na mazoezi kila siku kusoma Biblia. Basi kwenye Mathayo sura yake ya 19 na mstari wake wa 5 inasema hivi. Au soma hapo mwenye kuona kwa haraka haraka. Samahani kwanza, Mathayo sura 19, pengine tusisemeseme kama mjaona mimi tayari.
19 ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Maana mafunzo ya Biblia na yenyewe unapaswa kujua Mathayo kwa sehemu fulani, ni hapo hapo unaweza kufanya hivi na unafika kwenye Mathayo unakuwa unatafuta tu ni sura. Hiyo nyingine ni mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alafu ukiambiliwa Mathayo wewe unaanza huko mwanzo.
Ufunuo.
Mathayo ngapi kwa ngapi?
Tumesema Mathayo sura 19 na mstari wake wa 5 inasema, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri wa juzi alikuwa wazi, lakini watu wengine wakaanza kuzungusha zungusha kichwa. Sio muda wa kuhubiria mtu kwa kubembeleza bembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwaambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo hatupo tena tofauti na wapagani. Hatupo tena tofauti na Mkristo ni mwangaza. Wengine Watoto wao ndio wanakuwa wanawalipia nyumba. Malalamiko tunayasikia. Mtu mwenye anaolewa huyo ana mume wake, waache wao wawili wajenge nyumba yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mambo ambayo tunayafanya tunaona kwamba hatujaguswa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Yule kipofu alipomwambia Yesu, ninaona watu wanakwenda kama miti, Yesu haja akasema kwamba huyu mtu anaona, lakini bado hajaona sawa sawa. Ngoja tena nimguse safari ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba aone mambo yote waziwazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo akamgusa safari ya pili. Alipomgusa safari ya pili, akatazama juu, akatazama juu, akasema, Bwana, ninaona mambo yote wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo aliyeguswa na Mungu safari ya pili ni mtu ambaye anaonekana, anaotambulikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza we ambao tunaotumika nao kwenye kampani kule kwa John. Nina shida ninaimba. Jana nina shida hadi nikaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Pakaja mzungu mmoja alikuwa pamoja na mnware ambao anaongea Kiswahili. Sasa baadaye nikamwona yule mzungu ananisogelea, akanipa mkono hivi. Sasa yule mnware mimi nikamuuliza, amefanyeje? Eti amefurahia na jinsi unavyohubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi kwenye makampani yao ambao washatoa neno la Mungu? Na ambapo tulipotoka sisi ulisema nikifika huku Mungu nitakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikifika kwenye nyumba yetu niko mkupanga vitu na ninacheza, nikifungua wimbo kwenye simu yangu nakuwa nacheza, hata manager nao anakuja ananisaidia. Napiga maringa. Bwana Yesu asifiwe. Sifichi. Kwa kuwa niko kazini ndio nikaikaa pale hivi. Hapana. Sasa wakati walipofungua mziki yao wakaja mbele yangu wakaanza sasa, wakataka sasa mimi nicheze, nikamwambia no, no, no. Nikamuita mtu mwingine nikamwambia ile wimbo ni ambao mnasikiaka Kiingereza au Spanish inasemaje? Inaimba nyimbo za nani, mambo ya ulimwengu. Nikamwambia mzungu no, no, no. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulipo wewe ambao ulioguswa na Mungu safari ya pili, matendo yako lazima ionekane. Waimbaji wameimba wimbo hao msingi, shika ulicho nacho, mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika ulicho nacho. Sasa ni nini kenye uko nacho kenye unashika nini? Unashika nini? Kenye unashika nini? Sasa hivi watu wanakuwa wanapendelea hela zaidi kulikoni Mungu. Lakini sio vibaya, maana kazi ya Mungu haiwezi enda bila hela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa utatoa kwa kuwa umeguswa safari ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hela zako utamtumikia Mungu kwa kuwa umeguswa safari ya pili. Lakini kama haujaguswa safari ya pili, utakuwa mtu wa masababu. Chino pesa hii, nini mutake chamba kambunda watu haya ile nani. Je, nini? Haujaguswa safari ya pili. Ingekuwa heri uguswe safari ya pili.
Usikalie pale ulipoguswa safari ya kwanza, bado ungali unaona watu wanatembea kama miti. Ingekuwa heri uguswe safari ya pili ili uone mambo yote waziwazi. Unaikalia pale pengine udhaifu na kuingililia, olamwani ya ndomene nosi. Yeye ana majukumu yake na mume wake nyumbani kwake. Waje huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wachosi. Kwa hiyo ingekuwa heri tuguswe tulivyoguswa safari ya kwanza. Tuliguswa wakati tulikuwa bado wapagani, tukaguswa tukafanya hatua ya kwanza, na sasa hivi tunakuwa hapa kufanya hatua ya pili, kuguswa safari ya pili. Na kama hujaguswa safari ya pili, unaweza kuja mbele hapa, watumishi wa Mungu wakuweke mikono ili uyaone mambo yote waziwazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili uyaone mambo yote waziwazi. Usitie aibu. Tunaenda mbinguni. Unakuja kuingia kanisani ili kwamba utengeneze njia yako. Hatuji kwa kucheza cheza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wako pamoja na mimi? Wangapi wanaowasikiliza haya kwamba yameingia kwenye roho zao? Naona wengine bado wanapandisha la aibu aibu. Usipandishe kwa kumwangalia mwenzako. Wewe mwenyewe unajisikia moyoni mwangu, hapana. Bado mimi huko hata ningali na watu ambao hapana, nina warubuni rubuni huko. Kuna watu wengine ningali na warubuni rubuni huko. Na vitu vyote hivi vinatendeka ni Wakristo ambao wako katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamkuta mtu ambaye ameokoka na watu wote wanajua kwamba huyu anaokoka, lakini kwenye miziki anacheza tu ya ulimwengu, iko nacheza tu, ajua anachezea nani. Mimi hawezi kunikuta hata siku hii, hata siku moja. Na muda wote mimi huwaga naimba na kucheza sana, tena nachezeka sana sana, tena hata kujigagaa mpaka chini, maana najua ninamwimbia ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ambao utakao niona niko naye tofauti na mwenzangu pale, uniulize, ewe huyu mwingine ni nani? Sijui hapo mnanipata. Mtumishi huyu ambaye uko naye mwingine nani? Lakini tukivaa vizuri, tukija kanisani, tunajikuta kwamba sisi ndio watakatifu kabisa, hatuna lolote lile. Lakini tukishatoka hapa tu, ile manguo yetu ambayo tulikuwa tumevaa tunaiweka, tunavaa nguo nyingine ambao haifanani tena na Ukristo. Ndio matendo yetu. Kwa hiyo kweli tumeguswa safari ya pili. Na kama hujaguswa safari ya pili, unakaribishwa ndugu yangu, unakaribishwa mahali hapa. Usije ukasema kwamba sikusikia, usije ukasema sikusikia. Uje uguswe safari, uje uguswe safari ya pili. Yule kipofu aliyozaliwa aliguswa safari ya pili, akaona mambo yote waziwazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada, kaka, mama, baba, njoo unakaribishwa. Watumishi wa Mungu wakuweke mikono juu. Pengine utasikia aibu. Inina si ala mbele nuso mwana anuine. Yule nakanyumba kadogo.
Hapana, usife aibu. Njoo guswa safari ya pili. Njoo guswa safari ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo sisi tunaenda kumalizia, ila ninawasihi neno moja. Tunapoingia hata kanisani, tunapoingia hata kanisani, tuwe watu ambao tuna muonekano mzuri ambao tunampendeza Mungu na wanadamu. Isikuwa kwamba ukitangulia wewe hapo mke kule, watu watakuwa wanajua kwamba watu basa ndio inakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuja wanagombana hao. Mme kule mke kule, mme kule mke kule. Kuna watu ambao wako wananifurahisha siku zote nikiingia kanisani huko. Sijui watu wanasimamisha vichwa eti kwamba ni msemi ni wasemi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wao wananifurahisha kila siku mpaka nasema ndoa hiyo ibarikiwe. Ndoa hiyo ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengine wana vitabia tabia ambao ni mpendezi Mungu na wanadamu. Utafikiria pengine walikuja wanashona na kumbe kushona wakuja wanashona. Pengine atachagua yule ole nikiongea na kibola umisawa bola umisawa ndio anaenda lukambo lunaanza. Je, unaguswa safari ya pili? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkiwa wawili, mmoja atasinzia, mwingine anamtikisa mwenzake. Amka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mke wangu, ndio hivyo mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu abariki haya machache. Amen.
Abechangiwe. Abechangiwe longe. Betuta tu aba ongana ba acha na bakala tubali luno wa. Abechangiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wenzangu Yesu kuna wake pale, Lukumya kule, Kumya kule, Kwanza Selese kule, mimi Efunga pale, mimi na Hosea, wake zetu wako upande huu.
Akukuya.
Lakini nyinyi wenyewe washiriki tunapoimba hapa, mimi nakuwa kukumbatia vile. Labda wiki kesho mhubiri tutakuwa vile. Nitakuwa napata kule. Wakiniruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kwa neno la siku ya leo mtumishi. Na ni hivyo watu wengi bamuwete kimba. Tuli kanisa bitose uko bisirimba byonge byabaleka n'ababembe longe shiboko ukiba bali abale bali mukimba bali mu bilonge bale myanya. Ebulenge bulenge mzee Paulo amesema ebulenge bulenge maguru mabakele shito na misombo mose mashirunga umuchu. Mungu atusaidie sana ili tuangalie sana kwa makini haya hainihusu. Haya mimi nakuwa mtu wa ulimwengu mwingine. Mungu atubariki sana. Amen.
Tusimame. Heri mtu anaye amini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri
kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo,
Mwokozi mzuri
kabisa.
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kuwezesha mkutano hii kuanza na kufikia kipindi hiki ya kutawanyika. Tunakushukuru kwa mkono wako tuliona asubuhi hii. Kwa kila kipindi tuliingia yako hadi tulianza na hivi tunafika mwisho. Tazama, tunaenda kutoka, tunaacha kutoka kwetu mikononi mwako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ulisema hautatupungukia kamwe. Ulisema nitakuwa pamoja nanyi kila siku mpaka mwisho wa dunia. Mahali pote tunaenda, wewe pamoja nasi, kwa jina la Yesu. Basi amani yako Bwana, neema yako, upendo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae na watu wako tangu sasa hadi milele, kwa jina la Yesu. Amen.